Sasa usalama wa nchi uko kwa hawa wachimbaji wakubwa. Kuna siku anaweza akanuna tu akaamua kuondoka, au akanuna tu kwa sababu ameamua huko amegombana na shareholders wake. Sasa fallback position ya serikali na nchi ni hawa wachimbaji wetu wadogo. Mwaka 2017 wakati tunabadilisha sheria, Bulyanhulu waliondoka, wakafunga mgodi, wakasuspend wafanyakazi 2000. Wale wafanyakazi 2000 walivyoondoka, huku mtaani maneno yakawa kwamba sasa sekta ndio imeenda kufa. Lakini tuliona hiyo tukasema hapana, tukizubaa mwaka 2018 ile 19 tukasema turudishe nguvu kwa wachimbaji wadogo. Hawa wachimbaji wadogo wakifanya kazi ile gap tunayoiona ya wachimbaji wakubwa wataiziba. Bulyanhulu alivyoondoka na mapato yetu yakapanda. Watu walikuwa wanajua hatuwezi kupata pesa, ndio tukapanda. Yaani mwaka ule ndio tukakusanya zaidi ya bilioni 417. Wakati tulikuwa tunakusanya bilioni 168 peke yake. Hawa ndio walituvisha nguo. Kwa kweli mimi kama kuna watu nikiwa naomba usiku nataka kulala huwa nawaombea kila siku ni wachimbaji wetu. Hawa ndio wanatupa heshima, hawa ndio wanatufanya tuonekane serikali tumetengeneza mazingira mazuri ya wachimbaji wetu. Sasa ili hawa waweze kununua dhahabu wanahitaji maeneo ya kuchimba yapatikane. Hawawezi kuwa na dhahabu kama hakuna wachimbaji. Na hawa kuna wengine humu ni hybrid, wananunua na kuchimba. Wachache sana utakuta wananunua tu. Na hata wanaonunua wanadhamini wachimbaji. Ndio maana kuna mtu mmoja wa kutoka Uarabuni alikuja ananiambia, mimi nataka niwe nanunua kilo 100 kwa mwezi. Naomba nipeleke kwenye soko nikanunue. Nina hela nyingi. Nikamwambia unadhani Watanzania hawana hizo hela? Wanazo. Na hawa nikamwambia ugumu wa wewe kwenda kule ni mmoja tu. Hawa wana mahusiano ya moja kwa moja na wachimbaji. Unakuta mchimbaji chemical amepewa na dila mmoja hapo. Akipata dhahabu kwa vyovyote vile atamletea aliyemdhamini. Sasa hiyo modo na yenyewe inatufanya kuwe na kutegemeana kati ya wachimbaji na wanunuzi. Na kwa hali hiyo sasa, kama Sekenke 1 ambayo ilikuwa imesimama muda mrefu, nimeuliza hapa taarifa ilikuwa imeshapelekwa tume. Changamoto ya watu wetu na sisi tuna ka udhaifu, tunasoma document tunairudia unairudia. Nimewauliza swali moja kwenye taarifa yenu ya ukaguzi, uchimbaji unaweza kuendelea? Jibu ni ndio. Sasa kwa nini hamjawaambia waendelee? Tunakamilisha taratibu. Sasa mimi sina taratibu nyingine zaidi ya hiyo ya watu kuendelea kuchimba. Kwa hiyo bwana RMO nadhani kama ni Jumatatu au Jumanne waite hao watu wakuandikie commitment tu. Tunataka ka commitment kwa sababu ni lazima pia tuhamishe liability kwao. Commitment kwamba watachimba kwa kuzingatia sheria na taratibu. Alafu akikupa kwa kabarua hata kama ni leo, kesho waanze kuchimba. Mimi nataka nione shughuli zinaendelea. Utaratibu wa kufunga funga migodi huu huwa hautusaidii sana, tunaopoteza ni sisi. Tunachotaka ni kuona wachimbaji wanarudi kwenye uchimbaji, masoko haya yaweze kupanuka zaidi.